Ha, unafikiri ni mili? Ni shule ya matajiri. Tuingie ndani. Let's go! Wow, kila kitu kimetengenezwa kwa dhahabu. Nimependa shule hii tayari. Wow! Inavutia sana.
Habari ya asubuhi, akili mahiri za shule ya matajiri. Ni wakati wa kusoma na kufanikiwa.
Hello. Habari.
Habari.
Kemia. Hebu tuanze somo letu la kemia la dhahabu. Leo nitawaonyesha jaribio la mvua ya dhahabu.
Nini? Mvua ya dhahabu?
Hebu tuchanganye viungo hivi viwili pamoja.
Lakini hiyo haionekani kama dhahabu.
Subiri tu na utaiona muda si mrefu. Na inapopoa unapata mvua ya dhahabu. Na sasa watoto, nitawaonyesha jinsi ya kubadilisha hii kuwa dhahabu.
Wow! Hiyo inaonekana ya kuvutia. Lakini wacha nikuonyeshe jaribio kutoka shule yangu ya kawaida. Tuanze.
Mungu wangu! Angalia hiyo! Sijawahi kuona kitu kama hiki kabla.
Naweza kuigusa?
Hapana, ni baridi sana.
Sawa.
Umekamilisha vizuri Steffi, umepata alama A. Elimu ya mwili. Shule ya matajiri ni wakati wa elimu ya mwili. Ingieni ndani. Sawa, mchezo wa mpira tuanze.
Mpira wa miguu.
Ha? Hii ni nini?
Mpira wa kikapu, leta moto.
Nenda, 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 nenda.
Ndio.
Sasa wacha nijaribu. Hapana.
Hizi haziangalii kama mipira kabisa. Nitakuonyesha. Huu ni mpira halisi wa miguu. Tucheze vijana.
Lakini sio dhahabu, sawa?
Sasa tucheze mpira wa kikapu.
Napenda sana mpira wako wa mduara wa ajabu. Ni ubunifu sana.
Furahia.
Somo la sanaa. Sawa, wanafunzi wa shule ya matajiri, ni wakati wa kuwa wabunifu. Karibu kwenye darasa la sanaa.
Ninapenda sanaa.
Mimi pia.
Oh, ndiyo tuanzi.
Nitampaka dubu wangu rangi ya dhahabu, mtindo wa shule ya matajiri, si ndio?
Ninatoa dubu wangu kwenye vito vya dhahabu. Huo ni ufahari, sivyo?
Ngoja mpaka uone wazo langu kali.
Sawa, nendeni na mumbie kitu cha ajabu. Mna saa moja. Nina saa moja pia.
Let's go.
Kwanza tunahitaji kuitingisha vizuri.
Sawa, nionyeshe kazi zenu bora.
Kutana na dubu wangu wa vitu vya dhahabu. Je, si mzuri?
Sasa angalia dubu wangu aliyepakwa rangi ya dhahabu. Kama mimi.
Angalia dubu wangu aliyepambwa kama shujaa.
Wow, ya kipekee na yenye ubunifu Steffi. Hiyo ni A.
Ah, asante.
Ha?
Wakati wa chakula cha mchana.
Tutaonana wakati wa chakula cha mchana.
Okay.
Karibu kwenye mgahawa wa dhahabu. Naweza kupata nini kwa ajili yako leo?
Naweza kupata baga ya dhahabu na chipsi vipande vya dhahabu na donati za dhahabu.
Na mimi pia.
Mimi pia, mimi pia.
Na donati ya dhahabu.
Vyakula vyako vyote vimetengenezwa kwa dhahabu.
Ndiyo Steffi, ungependa nini?
Naweza kupata tofaa la dhahabu tafadhali?
Ndiyo Steph.
Unajua nini? Niko sawa, asante.
Mzaha huu utakuwa wa ajabu.
Hey jamaa, sina cha kufanya, naweza kujiunga nani?
Ndiyo, hakika, chukua kiti.
Ha, nyoka, itoeni.
Pole, ilikuwa tu utani.
Sawa, nimekusamehe, lakini tafadhali usifanye tena. Nina chakula halisi.
Chakula halisi unamaanisha nini?
Wacha nikuonyeshe. Unaweza hata kujaribu kama unataka.
Tamu.
Furahia chakula.
Matamshi. Wacha tuanze somo letu la fonetikisi.
Unafanya nini?
Sawa watoto, rudieni baada yangu. A, B. C, D, E, F.
D, E, F.
Kuna shida gani Steffi? Kuna stika zako za herufi za dhahabu, zichukue.
Asanti. G, H, I.
Tunaendelea. Hasha, E, J, K.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J.
O, T. Nani alifanya hivi?
Haikuwa mimi, naahidi. Wao walianza.
Steffi, mkuu anataka kukuona sasa.
Ndiyo, hakika. Njoo hapa, Steffi.
Habari mkuu.
Habari. Nimesikia mengi mazuri kukuhusu kutoka kwa walimu wetu, na nilitaka kukuuliza kama ungependa kubaki nasi.
Ningependa kubaki, lakini dunia yangu inahitaji mimi. Kwa njia, una masharubu mabaya, imezunguka.
Kweli?
Excuse me?
Ninapenda dunia yangu, shule yangu, marafiki zangu. Ah, kazi ya nyumbani, lazima niondoke.